Ni wanaumashi, wana umoja wa marafiki Manyara Sweet Home. Ni baadhi tu, kikundi chetu kina wana umoja 111. Lakini kwa hapa taki nadhani tuko kama kwenye 60 na wengine wamepata dharura. Lakini kwa heshima ya mwenyekiti wa kamati ya kijamii inayoshughulikia na masuala yote ya magonjwa, mambo ya kuangalia watu wenye mahitaji maalum, nimkaribishe basi kwa heshima aweze kukabidhi hivi vitu tulivyoviandaa kwa ajili ya wafungwa na mahabusu wa gereza la Babati. Mwenyekiti, karibu.
Naitwa Fatuma Sinyau, ni mwenyekiti wa kamati ya kijamii ya Umoja wa Marafiki Manyara Sweet Home. Tumekuja na sijui niseme ni zawadi yetu kidogo au ni sadaka. Zawadi. Tuna mifuko ya sabuni, tuna sabuni za vipande na tuna mafuta. Naomba mkuu uvipokee.
Mimi kaimu mkuu wa gereza la Babati, kwa heshima na taadhima napenda kupokea vitu hivi kwa moyo mkunjufu na mikono miwili, kwa kuwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Nao shukuruni sana wana kikundi cha Umashi, Umoja wa Marafiki Manyara. Kwa hiki kitu mlichokifanya ni kitu ambacho kwamba tunasema ni wonderful. Kinatakiwa kiigwe na watu wengi wanaokuwa na magrupu yao, ili tuweze kuwapa watu ambao wenye mahitaji yao makubwa. Na kwa maelezo ya awali ya mwenyekiti yanaonyesha kwamba kikundi chao ni kikundi cha kuwapa wenye mahitaji. Na sisi tunasema hapa gerezani hao walioko hapa wana mahitaji makubwa sana. Kwa niaba ya mkuu wa gereza napokea kama nilivyotanguliza awali kwamba navipokea kwa moyo mkunjufu na kuwaombea dua tena kwamba Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza, kile mlichopunguza basi mpate maradufu zaidi, na Mwenyezi Mungu awape moyo wa hivyo hivyo wa kupenda wale waliokuwa wamepungukiwa, tuweze kupata zaidi na zaidi. Niseme shukrani sana kwa niaba ya mkuu wa gereza la Babati. Asanteni sana. Mimi naitwa ASP Mashaka Juma Simba, ndo kaimu mkuu wa gereza kwa sasa, kwa kuwa aliyekuwa kaimu ni mgonjwa anaumwa, mimi nimechukua.
Okay. Kwa jina naitwa Marcelina Albert Ignas. Mimi ni mwanakikundi katika kikundi cha Marafiki, Umoja wa Marafiki Manyara Sweet Home. Tumekuja katika gereza hili kwa ajili ya kuonyesha matendo ya huruma kwa ajili ya hawa wenzetu ambao wako gerezani. Tumeona kufanya matendo haya ni tendo la upendo. Na kama ni upendo, ni lazima kila mmoja kujua kwamba nafasi hii ni kwamba kila mmoja anapaswa kuifanya kwa sababu amepewa na Mungu. Na walioko katika kikundi hiki ni marafiki ambao wanapaswa kuonyesha matendo ya huruma kwa kuwapa wenzetu vitu mbalimbali ambavyo ni kuonyesha upendo, kwa sababu tunaelekezwa kwamba ni upendo, lakini pia ni kuwavika, kuwanywesha na kuwalisha. Lakini sisi leo tumekuja kwa yale matendo ya kimwili ambayo tumeleta vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwapa wenzetu ambao wako gerezani ambao ni sehemu ya jamii. Tuliona kwamba tukikaa pamoja tutafanya mambo mbalimbali katika jamii yetu, katika mkoa wetu wa Manyara.
Ni kwa kiasi gani mmeifikia jamii?
Tumeifikia kwa kiasi fulani kwa sababu ndio tumeanza, na tumeanza kwa kutoa misaada mbalimbali, kwa mfano pale hospitali ya Mrara, lakini pia tumeweza kuja katika gereza hili. Kwa hiyo hayo ndio tuliweza kuwafikia kwa upande huo.
Ni kweli kwamba mlianza kwenye mitandao ya kijamii kuhamasishana mpaka mkaamua kuunda?
Yes, tulianza katika mtandao, lakini tulianza kwa wale ambao wako ndani ya mkoa wa Manyara. Kwa hiyo walioko katika mkoa wa Manyara wengi wametoka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tukaweza kuungana kwa pamoja, tukaweza kutengeneza kundi kama hili ambalo ndo tunaliita Umoja Marafiki Mkoa wa Manyara Sweet Home. Kwa sababu tunapoonesha matendo ya huruma, tunaonyesha upendo na wao watafurahi kuona kwamba ni sehemu yao kama sisi tulivyo.
Unawaambia nini sasa watu wengine wenye uwezo kuhusu kuleta makundi yenye mahitaji?
Wale wenye uwezo tunawaambia kwamba wasikae nyumbani kuona kwamba sio sehemu ya hawa tuliokuja kuwatembelea, lakini tunawahamasisha kwamba na wao waweze kuja huku kuja kuwaona wenzetu kutenda matendo ya huruma ambao ni upendo.